Video ya siku ya leo, meseji nyingi ambazo unapokea, wengine of course wanafanikiwa kupunguza uzito, hongereni, na kuna watu wengine ambao bado hawajafanikiwa kupunguza uzito, na baada ya kuuliza maswali kadhaa nikagundua kwamba wengi tunashindwa kuzingatia vyakula kwa sababu unaniambia unakula wali, unakula ugali, unakula mihogo, unakula I don't know what, vyakula vyenye wanga kali, wanga kubwa na nishati lishe kubwa, haviwezi vikakusaidia sana katika safari yako ya kupunguza uzito. Na pia kuna wengine ambao of course hivi vyakula hawali na bado hawapunguzi uzito. Haya yote nitaelezea katika video ya siku ya leo. Hakikisha unaangalia mwanzo mpaka mwisho kama unahitaji kuanza kuona mabadiliko katika mwili wako. Na kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video hii ili nijue ni video gani mnazihitaji kwa wingi na nitatengeneza kwa ajili yenu. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia. Kabla sijaanza kuwaeleza hizi sababu, niwakumbushe tu nishikuwa na uzito mkubwa na nimefanikiwa kupunguza. Kuna vitu vingi nilivifanya ambavyo vingi vilikuwa havipo sawa. Mpaka kufikia hapa, hata kama sio mkamilifu wala sipo katika mwonekano bora kuwazidi watu wote, lakini najivunia juhudi ambazo nilizifanya. Natumaini na wewe ambaye unahitaji kubadili mwonekano wa mwili wako, kupunguza uzito kwa ajili ya afya yako na mwonekano wako kwa ujumla, utaweza kupata kile ambacho unakitaka. Katika safari ambayo upo, haitakuwa katika mstari mnyoofu. Kwa hiyo isikukatishe tamaa wala isikuvunje moyo. Utaweza kufika ambapo unataka ufike pale tu usipokata tamaa. Leo nitawaambia sababu ambazo zinaweza zikawa zinakuzuia wewe kupunguza uzito. Angalia sababu ipi kwako inahusiana sana, kwa sababu simaanishi hivi vitu vyote unaweza kuwa unavifanya unavikosea. Kimojawapo kati ya hivi inaweza ikawa ndicho kinachokuzuia kupunguza uzito. Kiangalie katika upande wa pili, ukichukulie hatua ili uweze kufanya nini? Kuanza kuona matokeo mazuri. Naelewa utakuwa katika nafasi gani kwa muda huu, kwa sababu inakera, inaumiza, inahuzunisha pale unapojaribu kufanya kitu alafu kisifanyike. Inatia hasira. Lakini usijali, natumaini baada ya kuangalia video hii ya siku ya leo utaanza kuona mabadiliko. Jambo la kwanza, unakula chakula kingi pasipo wewe mwenyewe kutambua. Katika kupunguza uzito, nishati lishe ambazo unakula zikizidi zile ambazo unazitoa au ambazo mwili wako unazitumia, hauwezi ukapunguza uzito. Na unapoambiwa kula chakula kizuri haimaanishi ule matunda tu. Kwa kula matunda peke yake bado unaweza usipunguze uzito, kwa sababu tunachoangalia ni jumla ya nishati lishe ambazo unakula kwa siku. Kwa nini nakwambia unakula chakula kingi pasipo kujitambua? Unapika mboga, unaziweka nazi, unaziweka karanga. Hivyo ni vitu ambavyo vina nishati lishe zake, lakini wewe hauvizingatii. Zinakuongezea nishati zitakazokuzuia wewe kupunguza uzito, hata kama iko chakula utakuja kupakua upawa mmoja, lakini huo upawa mmoja tayari utakuwa na calories nyingi, nishati lishe nyingi. Sasa ukashangaa mbona nimekula kidogo, unashinda njaa, lakini kumbe upikaji wa zile mboga uliongeza vitu ambavyo havikuwa na ulazima wowote kuongeza. Mapishi, jinsi unavyopika chakula, pendelea zaidi vyakula vya kuchemsha kama unataka uanze kuona mabadiliko. Kama ni samaki, chemsha unywe supu. Kama ni nyama, chemsha unywe supu. Usipende sana kuongeza ongeza vitu ambavyo sio vya lazima kuongeza. Na pia kwa siku nzima unakula vyakula vyenye nishati lishe kubwa sana. Mfano, unakunywa juisi ya maparachichi.
Umetengeneza maparachichi yako matatu. Parachichi lina nishati lishe kubwa, unakuta lina calories 250. Kwa unakuta umekula zaidi ya calories 700 kwenye juisi moja, na unasema unakula matunda peke yake. Kwa unakuta ni kitu ambacho kinakuzuia kupunguza uzito. Unaweza ukawa unakula matunda lakini tikiti moja unakula peke yako. Papai zima unamaliza, unasema kwa sababu ni matunda hayana shida. Hata matunda yanahitaji kiasi. Usipokula kwa kiasi sahihi, hauwezi ukapunguza uzito. Kwa unajikuta unakula nishati lishe kubwa pasipo wewe mwenyewe kutambua, ukizani kwamba ni vyakula ambavyo ni sawa. Au umefungua video ya YouTube ukakuta vyakula fulani vimeorodheshwa. Kwa kuwa vimeorodheshwa, basi unakula kwa kiasi kikubwa. Nimesema viazi vitamu ni vizuri, nimesema ndizi za kuchemsha ni nzuri, lakini unaenda kula kwa kiasi kikubwa kwa sababu tu nimesema ni vizuri. Hapana, unatakiwa uzingatie kiasi. Kama unakula kwa kiasi ambacho ni chini ya kile ambacho kinatumika ndani ya mwili wako, kwa vyovyote vile lazima utaanza kupungua uzito. Ukiona upungui ni kwamba unazidisha. Kitu cha pili, wale ambao nimeuliza kuhusu ufuatiliaji wa chakula, mfano huyu, asubuhi anakunywa uji, mchana anakula ugali, usiku anakula wali. Amekula wanga kupitiliza. Vyakula vyote alivyonitajia ni vya wanga. Tena hapo unakuta ni wali mweupe na unakuta ni ugali wa sembe. Kwa namna gani unaweza kuanza kupunguza uzito? Kwa namna gani? Hauwezi ukaanza kupunguza uzito kwa sababu hata kama unahisi umekula kidogo, nishati lishe za vile vyakula ni kubwa. Kusudi la sisi kutaja vyakula ambavyo unatakiwa kula ni kwamba walau ule vyakula vyenye nishati lishe kidogo, hata kama hujui ni chakula gani, lakini kitakusaidia kwa sababu kina nishati lishe kidogo. Alafu sababu nyingine, unafanya diet za muda mfupi. Unataka kupunguza uzito haraka haraka, unaanza kunywa ma detox, matunda, mboga mboga detox, unasagasaga majuisi matunda. Hauwezi ukafanya hivyo kwa muda mrefu. Wengi ambao wanafanya hivi ndani ya siku 10, anachukulia ndani ya siku 10, of course anapungua. Lakini huo uzito ambao umepungua hauwezi ukaumaintain, hauwezi ukaucontrol, utarudi. Nakumbuka nishai kufanya diet ya OMAD, unakula siku moja tu. Sitamani kurudia. Kwa sababu kupungua, nilipungua kwa kudhoofika. Nilipungua kwa kudhoofika ndio, na nilishindwa kumaintain ule uzito. Kwa sababu siwezi kula mlo mmoja maisha yangu yote. Uzito ulirudi. Kwa hiyo nachotaka kukwambia ni kwamba unapohitaji kupunguza uzito, kula vyakula kutoka katika kila kundi la chakula kwa kubalansi kiasi. Kula vyakula vya protini, kula vyakula vya wanga, kula vyakula vya mafuta kwa kiasi sahihi. Na hivi vyakula unachagua vile ambavyo vina nishati lishe kidogo. Kila kundi unapata chakula, na ukishashiba hautapata hata hamu ya kula kula, wala hautapata ile tuseme kucrave ukiona kitu unakitamani, kwa sababu umeshiba na umekula vyakula kutoka katika makundi yote na vyote vina nishati lishe ndogo, unapunguza uzito vizuri. Mfano, umechemsha supu ya samaki, ukala na mboga za majani, ukakata na kakipande kadogo cha tikiti au ukaambatanisha na chungwa. Huo ni mlo kamili, unakula. Na samaki sasa, kwa vile nimesema samaki, usije kala nusu kilo. Ni kipande kidogo tu, gramu walau around 100 hivi. Utapunguza uzito. Kwa hiyo chakula ni sababu kubwa sana watu wengi wanashindwa kupunguza uzito. Ni sababu kubwa naamini. Na pia kumbuka kunywa maji. Maji ninayozungumzia unywe kwa kiasi na kwa nyakati maalum, nyakati ambazo zitakusaidia katika kupunguza uzito. Kunywa maji asubuhi mara tu unavyoamka, kunywa maji nusu saa kabla ya chakula, na kunywa maji kila mara unapohisi kiu. Usinywe maji pia kupitiliza lita 6 kwa siku, hiyo hapana. Unatakiwa kila kitu uzingatie kiasi. Fanya mazoezi walau si chini dakika 45 kwa siku. Hii itakusaidia kupunguza nishati lishe kubwa zaidi. Fanya mazoezi ambayo yapo ndani ya uwezo wako pia. Using'ang'ane na zoezi gumu huwezi kulifanya.
Unajikuta muda unaisha haujafanya hata mazoezi, hata kama umetumia dakika 45 lakini hujafanya mazoezi kikamilifu. Hii haitakusaidia guys.
Kufanya mazoezi kidogo pia ni sababu nyingine inayochangia kuto kupungua uzito. Unaweza ukahisi unafanya mazoezi mengi lakini kumbe unafanya chini ya kiwango. Ongeza muda wa mazoezi ambayo unaweza kuyamudu, uyafanye kikamilifu. Kuruka kamba hadi 100 kwa siku haitoshi kukufanya ukapunguza uzito. Ongeza mazoezi ili upate matokeo ya haraka.
Sababu nyingine inawezekana muda ambao unalala usiku ni mchache. Unalala chini ya masaa 7 usiku, kitu ambacho kinafanya mwili wako ushindwe kufanya kazi nzuri, kuratibu kile ambacho umekifanya ndani ya siku nzima. Au kosa lingine, unakula chakula cha usiku usiku sana. Yaani unakuta hadi saa 5 mtu anakula chakula cha usiku. Kile chakula kinaenda kuhifadhiwa badala ya kufanyiwa kazi. Ndio maana unakuta muda mwingine unashindwa kupunguza uzito. Lakini kama una uhakika vitu vyote hivi unavifanya kwa usahihi, unalala masaa 8, chakula cha usiku unakula mwisho saa 1 au saa 2, unakunywa maji ya kutosha, unakula vyakula vyote sahihi, kiasi sahihi. Kama una uhakika kila kitu unakifanya sawa na mazoezi unafanya kwa kiasi kikubwa lakini bado hupunguzi uzito, niandikie sehemu ya comment, utakuwa na tatizo la insulin resistance, nitaelezea katika video zijazo.